Ujumbe wa Injili ndani yake wenye siri za Kristo, siri za Mungu zilizofichwa katika nyakati za kale, ndio zinaweza zikawafanya utu wenu wa ndani kuwa imara. Siri gani hizo? Katika Agano la Kale watu hawakuweza kumwona Mungu katika uhalisia. Watu waliziona sheria wakati wa Musa, lakini ndani ya sheria na ndani yale ambao manabii walikuwa wanaandika katika maandiko matakatifu, kuna siri zilikuwa zimefichwa kwa watu wa mataifa, watu wasiokuwa Wayahudi. Paulo anasema atukuzwe yeye Mungu anayeweza kufanya utu wenu wa ndani kuwa imara kupitia message, ujumbe unaohusiana na Yesu Kristo. Kwa hiyo kinachomjenga mtu leo na kumfanya imara ndani ya utu wake wa ndani kwenye maisha ya wokovu kama sehemu ya familia ya Mungu ni zile siri zilizofichwa katika maandiko ya manabii na siri zilizofichwa katika Torati ya Musa, katika sheria, zinapofunuliwa, watu wakisikia wanamuona Yesu Kristo. Zile siri zinapofunuliwa ndani ya mioyo yetu zinafanya mioyo yetu kuwa imara katika Mungu, katika Yesu Kristo. Ukisoma Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, ukishindwa kumuona Yesu Kristo katikati ya maandiko, bado zile siri hazijafunuliwa ndani yako. Siri zenye nguvu ya kutufanya sisi kuwa ni imara, kufanya mtu wa ndani kuwa imara katika roho, kuwa na misuli ya kiimani, ni siri zenye habari zinazohusiana na Yesu Kristo. Kinyume cha hapo, kupitia hayo maandiko watu wanaweza kafunua uganga wa kienyeji kupitia hayo maandiko. Wanaweza kufunua ujasiriamali kupitia hayo maandiko. Lakini kama tukiweza kuona kwa jicho la ndani la kimungu ni kitu gani kimefumbwa ndani ya maandiko, tutamwona Kristo Yesu, ambaye katika yeye Kristo Yesu ndiyo nguvu yetu ya utu wa ndani, ndiyo misuli yetu ya imani inaweza ikaimarishwa ndani yetu. Nisikize vizuri, andika kwenye Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, Mtume Paulo anasema Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Ndani ya Injili, ndani ya habari njema zinazozungumza kazi kamilifu ya kidhabihu Kristo Yesu alichofanya kama sehemu ya kazi ya msalaba, tunapozisikia na kuziamini na kuzitafakari, ndani ya hiyo Injili, ndani ya habari njema, ujumbe wa Yesu Kristo una nguvu ya kuleta wokovu. Kipawa cha neema ya wokovu kinaingia ndani ya mtu, sio kwa maneno mengine yasiyomhusu Yesu Kristo, bali kipawa cha neema ya wokovu kinaingia ndani ya mtu kwa ujumbe unaohusiana na Yesu Kristo. Anasema kwenye Yohana sura ya 14, Yohana sura ya 14 mstari wa 25 na 26, anasema, anawaambia wanafunzi wake, sasa hivi ninapowaelezea zile siri hamwezi mkazielewa, lakini subiria nitakapoondoka nitamwomba Baba yangu atawaletea msaidizi, atawaletea mwakilishi. Uwepo wake yeye ndio mimi mwenyewe. Alikuwa anazungumzia kwa habari ya ujio wa Roho wa Kristo, Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Anasema kupitia huyo Roho Mtakatifu, huyo Roho wa Kristo atawafundisha yote, sio kuwafundisha tu, na kuwakumbusha yote niliyoyasema. Kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya mwamini ni kufundisha habari zinazohusiana na Yesu Kristo, kuzifunua habari za Yesu Kristo ndani ya mioyo ya watu. Anapozungumza habari ya kuchinja katika Agano la Kale, kuchinja wanyama na kuweka kwenye madhabahu, anazungumza ile sadaka ya kidhabihu ilikuwa inatolewa ya kuchinja damu za wanyama, uhai, ikiwakilisha uhai, ilikuwa ni fumbo la damu ya Yesu Kristo au uhai Kristo atakayokuja kuutoa.
Anaposema kwamba nitengenezeni madhabahu, toeni hapo sadaka, madhabahu halisi ambayo Mungu anataka ajengewe wakati huo ilikuwa ni fumbo la madhabahu halisi ambao ni mwili wa Kristo. Wote wanaomwamini Yesu Kristo, sisi tunaomwamini Yesu Kristo, watoto wa Mungu, tumefanya kuwa ni madhabahu mioyo yetu, na miili yetu imekuwa ni nini? Ni hekalu la Roho Mtakatifu. Anapozungumza kwa habari ya Yohana kumezwa kwenye tumbo la samaki, alikuwa anazungumza habari ya yeye atamezwa katika tumbo la ardhi na siku ya tatu atatapikwa na tumbo la ardhi, atafufuka. Ndipo Yona alipotapikwa na tumbo la samaki. Kwa hiyo kila kilichoandikwa kama sehemu ya siri, kama sehemu ya fumbo, Agano la Kale kilikuwa kinamwakilisha ni Kristo Yesu. Ulikuwa ni ujumbe unaohusiana na Yesu Kristo. Anapozungumza habari ya uzao wa nyoka utawaponda kisigino uzao wa mwanamke, alikuwa anazungumza uzao wa mwanamke kama ni uzao wa Kristo Yesu, wale watakaomwamini Yesu Kristo. Na uzao wa nyoka ni wale walio gizani wasiomwamini Yesu Kristo. Hakuna kilichoandikwa ambacho hakimuhusu Yesu Kristo kama kitafunuliwa vizuri. Mwenye uwezo wa kufunua ni Roho wa Kristo au Roho Mtakatifu mwenyewe. Akisema mti wa uzima ulioko katikati ya bustani ya Eden, kwenye Ufunuo tunaona kwamba ule mti wa uzima ulikuwa ni nani? Ni Yesu Kristo. Akizungumza habari ya kula tunda, sio tunda halisi, anazungumza habari ya kuamini na kutokuamini. Waliamini sauti nyingine ambayo Mungu aliwakataza wasiamini katika hiyo. Ndiyo maana ya kula. Ndio maana Yesu anasema katika Yohana sura ya 6, andika kuanzia mstari wa 9, anawaambia Wayahudi kwamba yoyote atakayeamini, atakayekula mwili wangu na kunywa damu yangu, yoyote atakayeamini nitamfufua siku za mwisho na atapokea uzima wa milele. Kwa hiyo kula huko hakukuwa ni kula katika uhalisia wa tunda. Paulo anasema atukuzwe yeye anaweza kuimarisha utu wenu wa ndani kwa ujumbe unaohusiana na Yesu Kristo. Leo kumekuwa na jumbe nyingi sana. Leo watu wanaambiwa wachinje ili Mungu awakubali ibada zao, wamwage damu, wakati yupo Kristo Yesu aliyemwaga damu mara moja na hata mwaga tena kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya kutuhesabia haki, kwa ajili ya kutuweka huru, kwa ajili ya kutufanya sisi kuwa tuwe wenye kustahili kuitwa wana wa Mungu. Chochote kilichofanyika Agano la Kale ilikuwa ni fumbo, ni type ya Kristo, ni aina ya Kristo. Leo hatuwezi kuifanya katika uhalisia wa damu na nyama, kwa maana itakuwa ni mtazamo wa kidini. Leo hatuchinji ili Mungu akubali maombi yetu, akubali sadaka zetu za kuchinja. Kristo Yesu ndiyo mwanakondoo, ndiyo mnyama halisi ambaye alipaswa kuchinjwa katika nyakati za Agano Jipya. Anasema sura, andika Yohana sura ya kwanza, Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 na 18. Anasema Torati, sheria ilikuja kwa mkono wa nani? Wa Musa. Lakini neema na kweli imekuja kwa mkono wa nani?
Yesu Kristo.
Wa Yesu Kristo. Tupo chini ya neema, hatupo chini ya Torati. Asikudanganye yoyote yule, hata kama anafungua Biblia, kwamba chinja mnyama ili Mungu aweze kutamalaki, aweze kujifunua kwako. Anakurudisha katika Torati ya Musa. Paulo anaandikia Wakorintho, anasema mpaka hivi leo, mpaka sasa, Torati ya Musa inapokuwa inasomwa, pazia linafunika mioyo ya watu. Watu wanashindwa kumuona Kristo. Lile pazia ambalo lilochanika wakati Yesu Kristo anakata roho saa 9 alasiri, mpaka leo watu wakisoma Torati ya Musa, pazia linafunika mioyo yao. Watu wanashindwa kumuona Mungu katika uhalisia. Lile pazia la hekalu lilojengwa na Suleiman lilichanika katikati, ikimaanisha ni ishara kwamba watu watakuwa wanamuona Mungu, watakuwa wanapaingia patakatifu patakatifu moja kwa moja. Sheria ndio zilizowafunga hapo awali.
Chochote kinachoweka kuwa ni mbadala wa Yesu Kristo, iwe ni wine kama damu ya Yesu Kristo wanavyosema wengi, iwe ni mkate, iwe ni biskuti, iwe ni kuchinja wanyama, chochote chenye mbadala wa Yesu Kristo ni sheria inayoweka pazia kwenye mioyo ya watu, watu wasimuone Mungu. Macho ya watu yanaanza kufocus, yanaanza kuconcentrate kwenye vitu na sio Mungu. Yesu akasema kuna saa inakuja waabuduo halisi hawatamwabudu Mungu katika milima ile wala katika mabonde yale, watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu anaabudiwa ndani. Hatumwiti Mungu aliyoko mawinguni ili ashuke. Mungu leo hashuki. Mungu anaishi ndani ya hekalu lake ambalo ni kanisa, mwili wa Kristo. Mungu anajifunua ndani ya madhabahu yake ambayo ni mioyo ya watu waliofanyika kuwa ni haki machoni pa Mungu.